Mzee Kapelo miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao ama wazee wa Simba ambao wanaipenda Simba yao, na hali hivi sasa imeendelea kuwa ngumu. Ukitazama katika ligi ya mabingwa barani Afrika hali si shwari. Tukasema tuje tupate maneno mawili matatu kutoka kwake. Mzee Kapelo, upo vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Hayo nasema kwa Mungu.
Nuru inaonekana kama una furaha.
Kiafya tuko vizuri.
Eh?
Kiafya tuko vizuri.
Ila nuru inaonekana una furaha.
Ah, nuru kwa timu nuru imepotea potea.
Nuru imepotea.
Yeah.
Kwa nini ipotee?
Ah, timu yangu haifanyi vizuri.
Timu yako haifanyi vizuri.
Yeah.
Kinachoendelea hivi sasa ligi ya mabingwa barani Afrika hali imekuwa si shwari. Michezo mitatu mfululizo mmepoteza. Pengine hiki kinachoendelea nyinyi kama mashabiki wa Simba kina michukizo kwa kiasi gani?
Ah, hii bwana ni uzembe wa viongozi wetu. Ni uzembe wa viongozi wetu. Hawa ndio usomi wao pia ambao wameacha asili. Umeelewa? Wameacha asili. Kwa hiyo baada ya kuacha asili ndio mambo unaiona hiko hivi. Yeah.
Kivipi yani?
Yes.
Tueleweshe.
Unajua hii Afrika yetu sisi kama Waafrika huwa tuna tamaduni zetu. Sasa Simba wamesema wao wanafanya mpira sayansi, tamaduni wameacha. Sasa hii ndio inachowaponza.
Kivipi mpira sayansi tamaduni wameacha? Yani hapo unamaanisha nini yani?
Sasa wenzi Inamaanisha nini? Yaani ikiwa kwamba tamaduni ya Mwafrika unaijua. Mwafrika ana tamaduni yake.
Ipi hiyo?
Yes.
Tusingatengate maneno, tuwekee bayana.
Yaani tamaduni Mwafrika ana tamaduni yake. Kama ni kucheza ngoma atafunga kibwaya. Sasa kama wewe uchezi kibwaya ukavaa suti, ngoma haiwezi kupendeza. Yeah.
Hapo mimi bado umeniacha njia panda. Natumai hata mashabiki ambao wanakutazama watakuwa pia umewaacha njia panda kwamba sayansi wanacheza sayansi hivi sasa wameacha tamaduni.
Yeah.
Yaani kivipi?
Nafikiri mtu anaweza akanielewa. Yaani unajua mtu ukimwambia kwamba tamaduni yako umeiacha. Kwa mfano kama mimi mkoa unaotoka ni mkoa ambao unakula ndizi tangu Januari mpaka Januari. Sawa? Sasa nikiziacha zile kwa kamaliza hata miezi miwili, hata niko Dar es Salaam kamaliza miezi miwili sijala, mwili wangu hauwezi kuwa fiti.
Simba wameacha nini?
Tamaduni yao wameiacha.
Tamaduni gani hiyo?
Tamaduni wameacha tamaduni ya Simba.
Ipi hiyo?
Simba tamaduni yake. Simba ina nguvu moja ambayo ndani yake kuna wazee ambao wale wazee wanakuambia pita kushoto, pita kulia, pita kushoto, pita kulia. Simba hizo wameacha. Na ile Simba ile ifike pale, itoke pale, atoke mtu mmoja ambaye atakuwa ni mshabiki ambaye ana uwezo fulani na kuipenda timu. Wengine tunaipenda timu lakini nani hatuna capital ya kutosha. Aende hii timu akaifungue. Ile timu wacheze kama si wabovu. Na kwambia pale Simba hata wamlete Ronaldo pale. Sasa hivi ilivyo. Ronaldo hata ukimwita pale Ronaldo hawezi kufanya chochote. Kwa sababu Simba iko imefungwa.
Kifungo.
Yani imefungwa vizuri tu. Kwa hiyo sasa ili waikomboe, na viongozi wenyewe ndio pia wamefungwa, sio walaumu sana viongozi.
Viongozi na
Nao wameshafungwa vile vile. Kwa hiyo anachokifanya anaona anafanya sahihi, kumbe sio sahihi.
kwa ni kama tunasema ni kama kichupa wamefungwa na kizibo.
Na kizia Simba yenyewe ile timu nzima ile ya Simba ile hiyo kwenye kizibo.
Imefungwa. Sivyo?
Sasa ili nikwambie, ili uelewe anachokuambia na viongozi kama watakuwa wana mashabiki wenzangu wote. Unaona wachezaji walitoka Simba wote wale. Waliotoka wote washabiki, wote waliotoka wale mashabiki. Wote waliotoka, wale wachezaji wote waliotoka Simba pale wanaenda kwenye timu zao. Si ndio? Angalia wanachoenda kufanya. Unaweza kujiuliza, unauliza huyu ndo Mkwara. Si ndio? Huyu ndo Chazi ya Ua. Huyu ndo Shemaluni Fondo. Si unanielewa? Angalia nani alipo Wateba, shughuli anayoifanya. Simba pale kashindwa. Si ndio? Simba watapoteza hela nyingi. Watapoteza hela kusajili kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Lakini bila kujikomboa kwa staili hii ambayo walitoe kwenye vifungo walivyo navyo, Simba hawezi kutoboa.
Sawa, tuangalie sasa kwa namna ambavyo umezungumzia kuhusiana na pia na wazee wa Simba kwamba wazee wamesaulika.
Na?
Wazee
Pia wamesaulika. Wamesaulika. Wana kipengele fulani kama umezalauliwa fulani.
wa Simba.
Yes, kwa sababu ukichukua wazee ukawa nao, si ndio? Wanaweza kukusaidia bwana, hapa kushoto tupite kushoto, tupite kulia. Tufanye 1 2 3 4. Sawa. Hata kama wazee wamewacha, si ndio? Wao nao wajitoe wawe wazee. Si wanasema wazee wasiwepo? Wajitoe wawe wazee wafanye wao. Bwana, sisi timu yetu imefanya. Kwa nini janga inakuwa hili? Unasajili mchezaji huyu anakuwa mbovu. Kocha huyu anakuwa mbovu. Yule anakuwa mbovu, si ndio? Hapo hao wachezaji ambao ni wabovu kwa timu yako, unapeleka sehemu wanafanya vizuri. Unawauza wanafanya vizuri. Kwa nini usijiuze kichwani?
Kwamba kuna nini hapa? Yaani kinachosumbua mimi ni nini? Hata katika biashara. Ukiona biashara haiendi vizuri, ukatembea umeshafanya maombi unaona akataa, unafanya nini unaona nakataa, lazima utumie mbinu mbadala wa kujikomboa.
Si mlisoma hadi Albadili?
Nani?
Simba walisoma hadi Albadili baadhi ya mashabiki.
Walisoma Albadili kwa mtu anayetoa siri. Sio kufungua vifungo.
Kumbe ndio shida.
Sio, unanielewa? Unasoma Albadili kwa mtu anayetoa siri. Na ndio maana unaona kwa usajili hapa katikati watu wote walifanya kama kimya fulani vile. Kila mmoja kaogopa ile. Kwa mchezaji fulani tayari, mchezaji fulani iko hivi. Ilikuwa ni siri. Na maana hata waandishi wa habari kwa sema sasa Simba imekaa kimya, haitoi habari. Nikawa nashangaa media zingine kwamba Simba hatoi habari. Nikawa nashangaa. Nyie mlituambia Simba ni timu ambayo sasa hivi siri zao zote zinafanya nini? Zinatoka. Leo hazitoki, mnaanza kulalamika. Nikaona kumbe watu wanataka kile kipindi kwa sababu kipindi cha masaa matatu hawana cha kuongea. Kwa hiyo media ziko nyingi hivyo. Na Simba wakaanza kuficha siri zao, wakaanza kuficha wao wanasema Simba inavujisha siri, wakaanza kulalamika. Hawa wao watu. Kwa hiyo katika mpira wetu ambao kwa timu yangu mimi ninavyoiona mimi, Simba sio mbovu. Na nishawaambia hata leo naambia watu, ukiona Simba anacheza mpira wake wa kwanza kulenga goli imegusa nguzo kwenye kibanda, kama hujalipa hela ondoka. Yeah.
Mzee unasema?
Ukiona Simba anacheza mpira wake wa kulenga goli upiga gonga nguzo. Wewe kwenye kibanda wewe ondoka, nenda kufanya shughuli zako.
Kwamba
Simba anapoteza tu.
Kwa hiyo hata ile mechi ya of course ya juzi dhidi ya Esperance de Tunisia, mpira kwanza, movement ya kwanza mpira ulienda nje. Ile ilionyesha taswira gani? Kama unakumbuka move ya kwanza Jonathan Sowah. Uliuangalia ule mpira dhidi ya Esperance?
Nikwambiaje? Ukiona ngoma inakuja kupunguza nguzo haijagusa nguzo ile, wewe ufanye mambo yako.
Mpira wa kwanza.
Sasa wewe fanya tathmini yote kuanzia ile mechi za kimataifa. Mpira yote Simba ambazo imegonga nguzo, kaondoka Kapa.
Kapa.
Yeah. Sasa sisi kama una jicho, unajua kuna macho utazama. Macho utazama. Jicho uona.
Macho utazama, jicho uona.
Jicho uona.
Nini unamaanisha? Nini unamaanisha?
Jicho unaona inaona. Ile macho huwa anatazama.
Kwa hiyo klabu ya Simba wewe unavyozungumza hivyo
Kwa macho unaona kwa macho unaona wachezaji wote ni wabovu wale.
Simba.
Kwa macho utaona wachezaji wote ni wabovu au hawachezi vizuri, wanakaa na mpira au tekuteku, unaona ni wabovu kwa macho. Ila kwa jicho wale si wabovu. Yeah.
Kwa nyinyi kama wazee wa Simba sasa ambao mmedumu sana kwenye klabu yenu, mnaifahamu klabu yenu kwa muda mrefu sana. Ni kipi ambacho mnaweza mkauambia uongozi wa Simba ama pia ikawa ni ushauri pia kuelekea kwa mwekezaji wa timu, namzungumzia Mo Dewji? Nyinyi kama wazee wa Simba.
Mo Dewji hana shida yoyote. Ijapokuwa watu wanamlaumu, nasikia wanamlaumu. Dewji moja hana, yeye anafanya shughuli yake. Mo Dewji anapoenda Simba, ukimwambia tunataka hela hivi tufanye tunataka hela ya moja mbili. Pengine inawezekana pengine yeye katika imani yake na mia haiwezi kumfanya kwa tamaduni za Kiafrika akawa anazitoka, lakini sasa nyinyi mnamwambia hapa tuna moja mbili tatu tunafanya hii, tunafanya moja mbili tatu. Hela inatoka, haina shida. Hata Jeruti ukimwambia bwana sikiliza, sisi tuna moja mbili tatu, changamoto yetu hii hapa. Anaweza akawapa hela mkaenda akafanya hayo mambo ili timu ifanye vizuri. Si ndio? Lakini mnaposema kama nyinyi bwana sasa sayansi nani atafanya, kocha atafanya hivi, kocha atafukuza wengi. Kwa sababu wamepigwa viongozi, wamepigwa na kocha. Kocha anaweza akaja kupangia kikosi mpaka akasema mbona fulani kama wacha nje. Sio yeye.
Kuna kitu.
Sio yeye, kashavurugwa. Yeye angalia mpaka watu wengi watoka nje watuambia bwana timu iko hivi. Sio kama waoni. Timu iko hivi. Na sio kwenye mtandao unaona. Mtu anasema yuko jamaa mmoja yuko Kenya akasema hivyo. Kuna mchungaji mmoja kila siku anasema, sio mchungaji gani, anajiita nabii naye anataka hela za watu. Anakuambia sasa hivi naona Simba tumeifunga, Simba nimeifunga mimi. Sio unanielewa eh? Sasa hivi naweza kawa vizuri sasa hivi hivi. Ijapokuwa naogopa kubeti. Sasa wewe naye anapiga vitu kwa sababu kama wewe ni mchungaji, alafu unazuia watu kwenye furaha yao, alafu unaita nabii. Na wewe ukawa ni mtu ambaye bora ujiseme mimi ni mganga nimewafunga. Sio kujiita nabii.
Na ukiangalia namna msimamo ulivyo, mna matumaini kiasi gani kufuzu robo finali msimu?
Simba wanaweza wakafuzu.
Simba
wanaweza wakafuzu wakifunguka akili.
Kwa hiyo ndio mbinu ya Simba kufuzu.
Yeah. Ili wasipofunguka, baba, tutabakia msimamo ule mwisho. Mwaka huu ndio utakuwa mwaka kushiriki mara 8, tukawa round 0 mwisho. Viongozi wasipofunguka, hawa mashabiki, shabiki yote ambaye anajua ana uwezo, anaumia na timu, akasaidie hili wimbi liishe, baadaye awaambie sikilizeni 1 2 3.
Bakiza michezo mitatu.
Hizo pointi 9. Na nikwambie Simba wakifunguka akili, uso ukafunguka, mioyo ikafunguka, pointi zinapatikana vizuri tu, hazina shida, hazina tabu ya aina yoyote.
Hazina shida, Na mnaweza mkaandika historia pia.
Yes. Sasa viongozi wanapokuwa mambumbumbu, yani wanapokuwa na vitu ambavyo yani vimefungwa, mimi ikifika mahali si walaumu sana viongozi, kwa sababu na wenyewe wako kwenye mkumbo huo. Si Simba nzima ile wamefungwa kwenye kipakiti. Wanaonekana wanajipambanua, lakini kumbe hawajipambanui kinachopaswa. Wanaona wako sahihi. Nimekwambia Simba kilichofanya, viongozi wa Simba wamefanya kitu hiki na kimoja. Wamezibwa jicho. Si ndio? Wamewachiwa macho. Umeelewa? Wamezibwa jicho, wamebakiza macho.
Bana mzee wangu Kapere, natumai next time nitakuja kuyachakata mengi sana ya kimichezo. Mimi kwa leo nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Karibu tena.